Yo, it's the Inspiring Family.
Side mi nadai homelet.
Baby boy, ati unadai omelet.
Na ukinipikia homeless sitakuja homelet.
Ah. Na hiyo kipara yako yenye watu wana hate.
Utaweka lawama Side, nakuambia.
Hello guys, welcome to our YouTube channel.
Guys, welcome to our YouTube channel. And today we are going to Kamulu Kanisani and we are already
Umeshout hadi mtume yako juu ya nini amekusikia. Tuko na furaha tele na hii furaha tunapea G everything and God bless you and may you never lack.
Yes. Vitu zetu worth 20,000.
Tunaziendea Kamulu.
Zilikuwa zimefika hadi 20,000, sijafika, zimefika hiyo do.
Hiyo zimefika.
Zilikuwa
Kiti ilikuwa 13,000, sufuria zilikuwa 5K, hiyo ni 18,000.
Yes. Hebu niambie vitu zetu zingetupwa saa nje ama huyo mtu huyo plot ende auze, je, tungeanzia wapi? But jana mambo ikakuwa poa, pesa ikakam. Eish, tukafurahia sana. Tuko nataka tu ngiri tatu, na ngiri tatu ilikuja. So sasa tuna feel poa, tuna feel so demure, so eish, sijui nitasemaje, kizungu ni ngumu. But now we are going to the plot where we were staying.
Come with us.
Ndio babe?
Eh.
Asa ni wazimie sasa hapo niwaoneshe na mje tuko huku. Ndio mje tuko huku tuko tunawadanganya tukilialia hapo unasema ati oh. Acha tuoneshe. So guys, tuko Chokaa, tushatoka home. Ndio tunaenda Kamulu. Hapa ni Chokaa stage. Karibu ni Bondo. Ilikuwa ni Bondo guys, msikie.
Kulagi na hizo hoteli za huku juu.
Unataka tukule hapo, tunaweza kula hapo basi. Tukule hapo basi.
Ndio tuende once.
Kamba tukule hapa. So guys, we have to eat here juu. Sasa kunisumbua. Unasumbua dadu wewe. Kuja hapa. Unasumbua dadu. Unasumbua dadu. So guys, tuko stage tunangoja gari ya kwenda Kamulu. Kamulu Jos Kamala. Kamulu Jos Kamala. Sidema kwa pale na unangoja Sidema kama. Sasa kupanda gari ina wimbo guys. Sisi tupanda gari ina wimbo mwenye kona wimbo. Napenda gari kona wimbo ndio nenda tukisikiza wimbo.
Tumeacha.
Atumevuka jiji alikuwa anatembea peke yake so ina wimbo gayoshe.
Twende tupande ile. Basi tuangoje yenye na wimbo.
I want the gari with the wimbo like forward like atomic, but it's 50 bob to Kamulu. Don't want that paying so much money.
Basi kaseri pande tima mungenge.
Oh, I can't. Siwezi panda kayo guys.
So guys, leo sexy Sunday. Imekuwa sexy sana. Ikabidi mama Blake. Ni nini namsumbua? Ni mgonjwa ama ni kukunywa amekunywa? Kama we ni dem, usiwahi shika hiyo design. Guy, aki hiyo ni vibaya. Kama we ni msichana, zisiwahi shika hiyo design. Zikishika zishike tu mdagiz mdagiz. Mnati ndio ile nini? Ndio ile gari.
Guys, gari imekuja, acha tuende Kamulu sasa.
Nimerekodi number plate yako utadu.
Nani huyo?
Huyo mbaba tena ni point.
Anajam.
So mi niko hapa, Mnati amesema apandi gari ya 70. Guy, Mnati, si umelipa ama?
Muoneshe 160.
So mama alikuwa anasema tumemwibia, but uzuri tulikuwa na message na siko in the mood kuongelesha mtu vibaya leo. It's my good day, so I will not take to anyone badly. Mnati, tupande tu kichwa. Sasa nikaa tunapanda hii kichwa kubwa.
So guys, today tuliamka tukiwa happy, tukiwa na furaha. Jana hatukulala sana juu ya furaha, tulilala tukisema asubuhi ifike haraka haraka tuende vitu zetu, juu tumeshindanga tukitoa vlog tunasema ho vitu zetu ziko Kamulu, tunataka kuendea vitu zetu. But jana mambo ilifanywa tukapata hiyo 3K. Hey, na tulisikiaje poa usiku ya, ilikuwa siku gani? Ilikuwa usiku ya Saturday.
Ya Saturday.
Tulisikia poa mbaya. So hapa tuko kwa gari, tushachukua gari, gari tulilipa 70. Ilibidi tumelipa 70. Sikuwa nataka tulipe 70, ilikuwa nataka tulipe 50, but mambo iliharibika. Sijui ni juu ya mafuta imepanda. Sasa kila dereva anasema mafuta imepanda. Oh. Hadi mwenye gari atoe mafuta imepanda. Oh, naongezeni do. Sejo, hii gava inatupeleka teke but iko tu sawa.
So guys, tushafika. Tushashuka gari. As you can see, nataka niwazumie penye tulikuwa tunaishi. Ndio ni wapi? But guys, this is iPhone. This is iPhone hadi kubwa. Mnaweza tu upgrade ifike iPhone 13 ama 14. If you can. Sasa ningewazumia poa muone pe kwa tunaishi. Sijui kama nikiwa hapa itaweza kuzoom. But I'll try. Let me try it. Hiyo gorofa hiyo. Hiyo gorofa. Umeiona hiyo? Hiyo sasa hiyo. Kuna tulikuwa tunaishi. We as the inspiring family, Wanati family. Zote ni zetu.
So guys, the plot ndio ile pale. Yes, Airport Plaza.
Airport Plaza.
Ndio tunaenda sasa tuangalie vitu zetu how is zinaendeleaje, zilinyeshewa ama zikunyeshewa.
So guys, come with us as we go there. But bado sijapigia mtu wa gari waka transport.
Naso mpigie muulize.
Na napatiwa namba na si nimepata kwa contact zangu, namba zilifutika za 2025 mwaka yenye ilipita. So nimepigia mtu anipe namba yake.
Wewe ukinipiga kichwa ndakupiga kofi.
Ndio nangoja anipatie mbana. Ndio sasa gari ikuje tubebe vitu zetu tuende. Basi but in case huyo mtu akose kuchukua simu, I can go pale inaitwaje ile supermarket ya pale juu babe?
Wapi?
Pale juu. Niko naenda Kamulu. Chini
Ah, ile pale banana cake.
inaitwa hapo. Sijui inaitwaje supermarket. Hapo yenye kukuwa na gari za kuhamisha.
Si Christmas ndakumbuka tu.
Pia hapo naweza enda hapo hivyo nikacheck gari za kuhamisha. Yes, so guys, come with us as we go inside the plot to see our things. Shule nilikuwa mama kupeleka JJ ilibomolewa imagine. Pita hapa baby, sipite uko sawa. Utachoka. Kuna rekodi hapa video hapa nje. As you see, you can remember this view. I remember I feel like crying. Someone come and wipe my tears.
Wewe ni mjinga sana.
So guys, shule ilibomolewa. Chikibe kuna kakulo.
Hivi unakumbuka?
Ha?
Nauliza jeje sana kumbuka.
Jeje nakumbuka ile shule ilikuwa imechorwa peekaboo. Pik pik. Jeje ni kama akumbuki hiyo shule. Nilikuwa nimlete hiyo chuo. But now sasa tunaangalia vitu zetu. Kaa kuna gari nipige simu. Na nikatafuta gari. Si mnaona guys, the view. Come with us. Si go pick our things. Niko ndani. Leo duka haijatinguliwa. Kuna kwa mama moshene. He he he. Bado sijapata mama moshene.
So guys, tulifika poa, safari poa sana. Tukabishabishia kwanza landlady hapo, mlango wake yuko ya kwanza ground floor. Bishabishia akatoka nje, tukamwambia landlady, tumekujia vitu zetu, tunataka kuzipeleka kwenye tulihamia chokaa. Akatuambia lazima mlipe, ziwezi kaa hapo hizo miezi zote kisha mtegemee mchukue vako. Hapana, kuna vako. So akatuambia tulipe 1500, tukampatia 1500 yake. Akatuambiaje, gojeni niende kifunguo, kifunguo si mimi niko nayo, ni mwenye plot, jioni landlady. So tukagoja, akaenda kifunguo, tukaenda kwanza kwa best yetu kwanza. Sasa uone chepe tulienda kwanza first place kwa best yetu kwanza, tukaenda tukapika chakula, Jeje akakula, pia mimi nikakula. Lazima tungesikia poa jo.
Kwa best yake.
Ndio hapa kale katoi.
Nataka pale juu. Kuna kwa tunakaa. Kuja kwanza kwa arifi yetu hapo hivi. Kidogo kwa belongings ndo tuende.
Hodi. Hodi huku.
Ingia.
Wa, imagine tumekuja saa nzuri kuna nuka nyama.
Ingia toto. Si uingie ah. Guy.
Nani pale kwa Mrasta?
Kauka kina morasta.
Huko story mingi sana.
Na ukafunga eh.
Mbaya.
Kafunga mbaya sana. Hadi mimi nilikuwa nafikiria niweke hiyo mboka siku moja.
Sasa mimi nilikuwa nafikiria ya matunda pale stage.
Nikipata kichele. Hapo hapo hivyo.
Yeah.
Hapo sije kuna mtu.
Alafu ile mboka yenye ulikuwa unasema chicken ile.
Chicken KFC.
KFC.
Gia, kwani barabara hapo hivi kwa chini si kuliko kwa lami.
Hakuna mtu anaweza kalami. Ya kalami matope ishike tu.
Wale kwa si kuna kwa lami juu ya Rofin.
Hakuna.
Juu ati basi za Rofin zinaharibika sana.
Lakini angea. Si huku bado ni kwa Karauri.
Ah ah. Siko Karauri huko.
Kwani MP wa huku ni wapi?
Karauri imeshiwa Ruai.
MP wa huku.
Huku sijui mpio.
Nataka kusema ni wa Mata.
Wavinya Ndeti.
Sikia mbuzi vile unka vizuri. Lakini mimi nataka hiyo ya kupimiwa hii.
Simenu hadi mimi nubai lakini ama hata kangi sio mbona. Hadi mimi nipatia rayo nguruwe ya kupima.
Hata mimi.
Hey.
Sawa sawa. Sasa nikuulize tumebaihi hizi. Sasa jambosho zile zingine labda na huko.
Wapi? Ichoche.
Yeah.
So akina Mnati guys hapa walikuwa wameenda kununua waru na minji, walikuwa wamedecide kupika waru na minji na mchele yenye Dinko, hiyo ndo jina ya friend wa Mnati.
Sura yako.
Timo Dinko alikuwa amepika hapo. So Jamal was helping here and mimi sikuwa na appetite, so mimi sikukula. So guys, tumekuja hapa, sijui kama hiyo sound italeta nini, but nita mute na niwafanyie voice over muone venye JJ's best cartoon ever venye yo react. Muonyeshe.
Anacheza saa hii, acha tuone atareact aje.
So ndio hiyo Jamal's best cartoon guys, ka venye watoto wenyu wanarekodi wangu nini, oneni venye ali react Blippi. So JJ anapenda Blippi sana. Mara ya kwanza alikuwa ameshtuka akashangaa, hizi ni gani? What are these? Mimi nimezoea kuona hii kitu kwa simu, sijazoea kuona in nini kwa TV. Kwa nini ni kubwa? Woye kaboy kangu ndakabaia TV inshallah very soon. Ilikuwa tukabaia TV but you know we broke up nini nini, so tukaamua that tukirudiana lazima tutakabaia TV. Yes, hata kulikuwanga na this woman who promised to buy us TV lakini akapotelelea, but it's okay. So yeah guys, walikuwa wanapika hizi manini zao mawaru na minji, and it was actually very delicious. I tasted it na ilikuwa tamu. Kumbe men can cook if they want to cook well. Hey, I didn't know. Jamal hapa alikuwa ana enjoy. Oneni vile Jamal alibakisha nini mingi.
Hii kiti itabidi tuende kwanza tuoshe. Ni chafu aje? Unaona kweli yetu. Kwa vyombo sasa ziko. Tojangu kumbe ni changa huko wala. Pilo.
Hebu nimulikie Mnati kwanza nimalizane na nguo. Eh, bali. Nianze kupeleka.
Ya kutupa.
Chunga juko na macockroach.
Ya kutupa za kutupa.
Hebu nimulikie kwanza.
Nini ya? Kutupa. Tutadunga.
Nimulikie kwanza.
Ndio hiyo. Hizi kwa nataka hapo begi za kunini yangu. Yes, bado tunatoa vitu, bado tunatoa vitu zetu, sufuria ndio hizo. Mambo inaenda kuwa poa leo, hizo vyombo na nguo. Mbona za kuwa poa leo? Sasa kupata.
Part. Hii part ya mwisho tumerekodi wenye walikuwa wanajua tunawadanganya, wenye walikuwa na negative comment. Cheki hapo ndo tulikuwa tunalala, hapo ndio jamaa alikuwa analala, hapo ndio sinema alikuwa analala. Hii ni ile mattress yetu ya kitambo. He, ilikuwa mbaya pia katano na venye ilikuwa inakaa. But God ni nani, vitu zetu ndio hizi zishafika kwetu. Cheki bado sasa tuzipange, keep it locked.